Huu ni mwendelezo wa mafunzo kwa viongozi waliopo katika vyama vikuu vya ushirika mkoani Mtwara, na hapa ni katika mafunzo ya viongozi wa AMCOS za wakulima zilizopo wilaya ya Mtwara. Kwa upande wake, meneja wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tawi la Mtwara anaeleza malengo ya elimu hii.
Kikubwa tu, kwa nini pia tunaleta mafunzo? Ili tuamshe hivi vyama vya ushirika na vyama vya msingi wajue fursa zilizopo. Benki ya Kilimo ni benki ambayo inatoa mikopo kwenye single digit kama ilivyoagizwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa tunaleta haya mafunzo kwa ajili ya pia kuhamasisha na kuhakikisha watu wanapata uelewa wa kuweza kutunza kumbukumbu, lakini kuwatengeneza wawe na uwezo wa kukopesheka. Tumekuwa tukifanya ujenzi wa magala. Kwa mfano Tandahimba tumejenga gala, kuna kiwanda ambacho kinaendelea na ambacho pia pana gala kubwa linajengwa pale. Tumeweza kutoa mkopo wa magari.
Kwa sababu miongoni mwa mafunzo ambayo yanatolewa ni swala zima la usimamizi wa fedha, financial management, ambapo sisi kama wasimamizi wa tasnia hii ya ushirika ndio waratibu wazima wa mazao haya ya korosho, ufuta na mbaazi, tukiamini kwamba fedha zote za wakulima zinaingia kwenye akaunti za vyama vya ushirika ndizo zinaenda zinafika kwa wakulima.
Wakiwa wanaendelea na elimu hii, viongozi wa vyama vya msingi wilayani Mtwara wanaeleza matarajio yao.
Maana kikubwa kabisa kwa mkulima, kitu ambacho kinakuwa kinamsumbua ni kuhusu mazingira ya kuandaa mashamba, na hasa kipindi hiki cha ili zao la mikorosho, kuna kuandaa mashamba, kuna muda wa kuokota yale mazao, huwa wanakuwa wanakwama. Sasa kupitia hii benki na fursa ambazo wamekuwa wamezitoa hizi, kama zitakuwa ndio ziko hivyo hivyo, kiukweli wakulima watakuwa wamepata manufaa mazuri.
Kwa upande wangu naona mzuri kwa sababu kuna baadhi ya vitu nimevitambua leo, vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu na sivijui, hasa kwenye upande wa nidhamu ya fedha.
Na changamoto tulizopitia hatujawa tayari kuamini rasmi kama ni kweli benki imefika hapa Mtwara kwa niaba ya wakulima. Maana yake mafunzo haya leo inatupa picha kuwa benki itakuwa ni mkombozi mkubwa na itatuondolea ukakasi na majanga mbalimbali ambayo tulikuwa tunayapitia hapo awali.
Katika mwaka wa 2023, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB imeweza kutoa fedha mikopo kiasi cha shilingi bilioni 37 kwa kuendeleza mazao ya ufuta, mbaazi na korosho katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Kutoka mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe, Azam News.